Mbele kusema mnione mzuri, nilikuwa niko nyuma. Depuis mlinivotaka nikasema ni ya muhimu sana nikuye hapa kutoa shukrani, kutoa shukrani kupo yetu watu yote wenye walichagulaga Ensemble pour la République, watu wote walivotaka Président Moïse Katumbi Chapwe, watu wote wenye walinivotaka mie sa député wabo. Na mwepeke mnajua gisi gani vitu vilipitikana. Mie nilikuwa parmi le deux premiers élus wa hapa, nilikuwa parmi wa premier élu ba mu Sud-Kivu, na sie tulikuwa hatuna mashini ya bwizi, ewo walikuwa na mashini na mkaona sie tukapata mavoix za mingi kupitia mweye population. Sie ensemble nguvu yetu ni mweye population. Ndio maana nikasema ifo nikuye kuwashukuru, na vile vile tunatoa tena aksanti kwa gisi gani mliacha mapréoccupation yenu yote mkakuya leo. Nasikia mlikuwa hapa depuis mapema sana, natoa aksanti sana, na vile vile natoa aksanti sana kuma différentes confessions religieuses. Pako religion catholique iko hapa présent, pako bandugu yetu Waislamu bako hapa, tunatoa aksanti sana kwa gisi walikuja hapa. Tunatoa tena aksanti kwa mapasteur maéglise tofauti ya Waprotestant, na tunatoa aksanti kwa ndugu yetu wa Rasta, tunaona nao walikuja hapa tena kwa wingi kutupokea. Aksanti sana. Sawa sawa, aksanti sana. Balisemaga masomo watoto watasoma bure. Eske watoto wako nasoma bure? Watoto wasomi bure? Balisemaga ba mwalimu. Eske question na bauliza population, ba mwalimu banalipiwa mzuri? Baga sio, nataka tena kuwauliza population ya Uvira na ya Sud-Kivu, baganga na bainfirmier banalipiwa mzuri? Mimi naona vinakuwa ya mingi sana. Ingine tena, ingine question nataka kuwauliza, walisema Uvira Kongo. Sasa mwepeke muliona gisi maélection ilipitikana, baliweka mamashini yabo kwa juu ya kuiba, baliviole constitution. Watu wanapasha kuchagula ni raia, sio ile mamashini yenye napasha kuchagula. Si heshimie katiba ya nchi. Na vile vile tena tukienda kwenye hiyo maswali, mfano hapa juzi nilisikia wanasema ya kwamba watafanya 38,000 kilomètres. Or tukihesabia ma RN, RN ziko 42 RN, route nationale numéro 1, numéro 2, numéro 3, zote tukizichanga hazifiki 19,000 kilomètres. Ile 38,000 kilomètres wanaitosha wapi? Wanaitosha wapi? Hakuna RN hata moya baishafanya. RN national numéro 1 inatoka Banana inaenda mpaka Sakania. Jusque là, pour votre information, abayafanya ile barabara. C'est une affaire ya 3000 quelque chose kilomètres. RN yetu sie yenye tuko tunatetea kila siku ni route nationale numéro 5. Inaanza wapi? Inaanza Lubumbashi, inakuya kuishia Bukavu. C'est une affaire ya 1300 kilomètres. Mais hivi tunafika 6 ans. Est-ce que baishafanya? Hii kutoka Kalundu mpaka hapa hivi tuko déjà na une année. Sasa wanasema seme mu mwaka moja watafanya 38,000 kilomètres. Sasa bandugu, hii période sasa tukue nini? Tukue vigilant. Ingine élection itakuwa, hatuta permettre tena nini? Bwizi. Ingine élection ya 2028 yenye itakuwa, hatutatolere population, mutatolere tena mwendelee kuishi mateso, mutatolere mwendelee kuishi bila matibabu. Sasa tutawaambia wale watu wa CENI wanatokaka Kinshasa que Kongo haina tu Kinshasa, Kongo ni ya munene sana. Sud-Kivu inafanya nini? Inakatala.
Sawa. Sasa tukiendelea vile, eske leo mnajua badéputés wote ni babo kweli bongo? Sio tuko na badéputés kule? Hakuna, balibeba presque badéputés bote, bakabeba tena Sénat yote, bagouverneur wote ni babo, sio babo? Si ni babo? Sasa bajenge mwingine, bafanye kazi, kazi inawashinda kufanya, ndio wanaanza sema aseme eske constitution inawakataza kutengeneza barabara? Constitution inawakataza kulipa ba mwalimu mzuri? Constitution inawakataza washinde kumaliza vita iko hapa kwetu Kivu? Tunakuwa wa réfugiés mwinchi yetu si peke. Eske ile ni problème ya constitution? Constitution inafanya tunakosa mai kunyumba. Leo tuko tunashota mai ya Mulongwe na ya Kutanganyika kwa juu tukoge. Eske ile ni blocage ya constitution? Sasa leo ile franga yenye batakuya nayo hapa Uvira na Sud Kivu ase kwa juu ya kuchanger constitution, tutabambia tuko na besoin ya ile franga, mutengeneze kwanza mabarabara, si vile? Tuko na besoin ya ile franga yao ase watakia changer constitution. Na vile vile position yetu hivi ni moya, tunasema non au changement ya constitution. Niko na besoin ya kuwasikia population, unasema nini? Niko na besoin tena ya kuwasikia, tunasema non au troisième penalty, non au troisième mandat. Niko na besoin ya kuwasikia, unaweza kusema vile tunakatala nini? Troisième mandat. Sawa. Manake sie tunasema hivi, basoda wanapasha kuheshimia pays, wanaheshimia constitution, wanaheshimia hii drapeau yetu. Kila mtu raia na sisi tunapasha kuheshimia nini? Tunapasha kuheshimia constitution na tunapasha kuheshimia pays na tunapasha kuheshimia hii drapeau yetu.